Mbiu yetu ukiifuatilia sana, tutakupatia ukweli na vile vile burudani. Na ukweli wetu unakuwa impacted, you are empowered and you are inspired jamani. Yeah? Then we give you entertainment. So it's truth and entertainment. It's just simple as that. Sasa wakati huu basi tunaenda moja kwa moja. Je, unaona giza mbele yako? Je, unaona giza mbele yako? Ni swali nakuuliza. Unaona giza mbele yako? Hilo ndio swali ambalo mimi ninakuuliza kwenye Chemsha Bongo. Wakati ambapo naangalia wewe unaona giza mbele yako? Msikilizaji, pote pale ulipo, ni kwamba watu wengi sana wamepoteza mwelekeo wa maisha. Watu wengi sana wamepoteza mwelekeo wa maisha yao baada ya giza kwenye maisha yao. Umefukuzwa kazi, have a spirit of bouncing back. Ya? Umefukuzwa kwenye ndoa, imelemaa, umefilisika. Ya kitu kilichowafanya watoe machozi. Watu huwa wanatoa machozi. Watu huwa wanatoa machozi. Hata Yesu alitoa machozi bwana. Ya? Watu wanatoa machozi. Wewe, kuna watu au mtaji wa biashara wakaanza kuona giza. Mimi nazungumza kwa sababu nimewahi fukuzwa kazi wakati ambapo wa corona. Sijui kama unaelewa kwa kamshahara kenyewe akakukimu vizuri, unakatwa kamshahara kidogo, mzio mshahara kenyewe, hey, unabaki unatulia kidogo shift. Wewe na upermanent wako huwezi fukuzwa kazi. Utafukuzwa kazi wakati ambapo wengine wanabaki kazi. Unapata watu ambao wako contract ndio wanabaki kazi. Wanafukuza watu kazi na wanakuja kuandika watu kazi yenye baadaye. Yeah. Na wale ambao wako kwenye contract, wale ambao ni kwenye vibarua. Alafu baadaye yeah, unashangaa. What? Yeah. What? How will you take that particular news? Unafukuzwa kazi. Kwa mfano mimi biashara yangu iligongwa wakati nafukuzwa kazi tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2020, siwezi sahau. Yeah. Kwa sababu nilikuwa nimeweka biashara yangu katika maeneo ambayo umekomboa katika maeneo ambayo ni reli, na walikuwa wanataka kupanua reli. Wanapanua reli. Biashara niliamka asubuhi napata biashara, wafanyakazi ambao nilikuwa nimewaandika kwenye maeneo tofauti walikuwa kama wafanyakazi 10 wa Kinyarwanda na wa Kirundi. Wakabaki wameenda kwa sababu sasa wewe utakaa na wafanyakazi ambao hiyo kazi yani na siku moja tu umejipata ground. Ile side hustle ambao ulikuwa unatarajia ikue ndio sasa main hustle unaipata iko ground. Ni giza. Ya? Mama yangu mzazi akafariki dunia. Wewe sijui kama umaiona giza. Kuna wakaanza kuona giza. Hiyo giza. Lakini kuna wengine baada ya kupoteza mahusiano yao walianza kuona giza. Wengine ni ndoa. Ndoa hawana amani. Ndoa wanakaa wanajiuliza, ai jamani, ya kunaendaje? Ya hii ndoa kabisa, hii ndoa. Kwa sababu hakuna mwenye anaingia kwenye ndoa akitarajia kwamba akutane na mabaya. Bila wengine wamepitia kwenye maeneo labda ya udhaifu wao wa kiafya. Watu wamepitia mambo mengi, wanaona giza. Kwa mtu waliyempenda sana au kumtegemea, walianza kuona giza. Ndio maana nikaleta hapa hata mambo ya mtu amefariki dunia. Mimi nilipoteza mama yangu mzazi mwaka wa 21. Ya, tarehe 16 mwezi wa 10, siwezi kasahau. Hiyo. Lakini Mungu ametusaidia. Tuliona ni kama tuko Kuzimiwa microphone. Kuna atakupeleka shida ya baridi na labda wewe na baridi huko na nakuweka pale. Yeah. Mungu ametusaidia sana. Cantona ndiye anatoka hapo. Cantona anatoka. Ametusaidia sana. Uzi sa ni kwa Elizabeth Endesha General, mama aliyetumika na Mungu kunilete dunia hii na akanifunza maadili. Ukifukuzwa kama na kusaidia upate nguvu ya kuinuka na kuanza upya. Na kuombea kwenye akili yako. Tinga tinga itakuja shaga. Nitakuwa kwenye hii dunia ama nitakuwa mali kama malaika nikiangalia ikishaga. Maneno ya mama mzazi. Tinga tinga itakuja shaga. Kama leo napitia hali namna hii, na kuombea Mungu sana. Na kuombea. Inuka, kesho yako mara sana. Wacha kuangalia vitu ambavyo vinapita, vinakutatiza, unaona kwamba ndio mwisho. Mtu akikufanyia madhara, yani wanafikiri kumbe kwenye muujiza. Utang'ara tena. Inuka, kesho yako inang'ara sana, na utarejea siku moja kwenye maeneo haya, kwenye kituo hiki na kusema kuna mwaka fulani ulizungumza na nikapokea. Na hiyo ndio Chemsha Bongo ya siku ya leo.